Karibu Mwana Simulizi Club. Hii leo tukiwa tunaianza riwaya yetu mpya inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Huu ni mkasa ambao umeandikwa na mwandishi Kaiche Matola ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0652202560. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Kwa upande wa Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kupitia nambari ya simu tunapatikana kwa nambari 0743217523. Tutafute kupitia hiyo nambari, tunapatikana. Na sasa moja kwa moja tunakwenda kuanza mkasa wetu unaokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni, mwandishi akiwa ni Kaiche Matola. Karibu. Mkasa wetu unaanzia huko mkoani Morogoro nchini Tanzania. Hodi baba. Binti mdogo wa umri wa miaka 10 akiwa amevaa sare za shule ya msingi aliongea hayo huku akigonga mlango wa chumba alichohitaji kuingia kwa ruhusa aliyekuwa ndani yake. Karibu, sukuma mlango, uko wazi binti yangu. Sauti nzito ya kiume ilijibu toka ndani ya chumba hicho. Binti akaminya kitasa na kusukuma kwa ndani mlango huo, kisha akaingia na kuchanua tabasamu pana alipouona uso wa mwenye nyumba ikiwa inachanua tabasamu kumfurahia yeye. Shikamoo baba. Binti huyo akatoa salamu ya heshima baada ya kujisogeza hatua kadhaa kukaribia kitanda ambaye aliyemwamkia na kumtaja kwa jina la baba alikuwa amekaa juu yake, akionyesha ujio wa binti huyo ndio uliomwamsha kutoka usingizini. Hata shuka lililojifunga mwilini lilileta jibu hilo kwa mwanae. Marhaba, umeamkaje binti yangu? Mwenye cheo hicho cha baba alijibu shikamo ile, uso wake ukiendelea kutabasamu. Alhamdulillah, Mungu ni mwema baba, nimeamka salama na nimekuja kukuaga, naenda shule. Akaongea binti huyo, unyenyekevu mkubwa ulioambatana na furaha ya mtoto aliyempenda baba yake ukiwa umetaradadi mwilini mwake na usoni mwake pia. Umewahi sana leo kuamka. Kuna nini shuleni hadi uwahi kiasi hicho? Maanake sasa hivi ni saa 12:15. Bibi jana aliniambia hana hela ya kunipa kupanda bodaboda. Pia akasema na wewe umemwambia hauna pesa. Kwa hiyo imenibidi niwahi kuamka ili niwahi shule baba. Oh, kweli mwanangu. Aliniambia na mimi nikamwambia hali nilionayo baba yako. Nitajitahidi wiki hii kukulipia basi la shule uachane na bodaboda. Hapo kwenye meza kuna shilingi 500. Naomba uchukue hiyo, utapata chochote huko shuleni wakati wa mapumziko. Sawa baba, hata mi naona kidogo basi la shule ndo itakuwa rahisi kwetu, lakini nikikumbuka umetoa hela ya ada juzi tu na najikuta naona hata kwa miguu naweza kwenda nikiwahi kuamka kama hivi. Lakini baba, we utabaki na hela gani ukinipa hii shilingi 500 wakati najua kabisa hauna hela? Mimi si nipo mwanangu, na wewe unaenda shule kuitengeneza kesho yako. Naomba usijali kuhusu mimi. Chukua hiyo mwanangu, wahi shuleni. Haya baba, lakini baba nakuonea huruma sana, toka usimamishe kazi ni miaka kadhaa sasa. Hali yetu inazidi kurudi nyuma zaidi na zaidi, siku hadi siku. Na kila unapoenda kutafuta kazi kwa elimu yako ulionayo, kesi uliyobambikiziwa inakuzuia usipewe kazi. Umekonda na umeonekana una mawazo mengi sana baba yangu. Waliokusimamisha kazi kwa mtego waliokuwekea, Mungu awalaani. Binti huyo akaongea kwa uchungu mkubwa, machozi yakimtoka. Akageuka kupiga hatua za kuondoka pale aliposimama, akiwa ameiacha hata ile shilingi 500 aliyoambiwa achukue na baba yake. No, no, Nuraya, simama mwanangu. Maisha yana mambo mengi sana binti yangu, lakini amini yataisha haya. Najitahidi kuweka sawa mambo. Baba mtu aliongea na kujiinua kitandani kwa kasi, huku akiweka shuka lake vizuri ili listiri mwili wake. Akanyakua shilingi 500 kutoka mezani. Binti yake akawa amefika mlangoni kwa hatua zake ndefu, akamfikia na kumpa kiganjani pesa ile ambayo kwa muda huo ndio pesa pekee aliyokuwa nayo, ikimaanisha ndiyo aliyobaki nayo jana kwenye mizunguko yake, na hatimaye akalala nayo. Asante baba, ubaki salama na kuombea dua kwa Mungu, utarudi kama zamani na utapata kazi tu. Binti akaipokea ile shilingi 500 akishukuru na kunakshi na dua dogo la kumtakia baba yake mema.
Inshallah mwanangu, dua lako lipokelewe, akajibu mwanaume huyo, moyoni mwake akiumia sana na hali yake ilivyo kwa wakati huo. Binti yule aliondoka kwenye upeo wa macho yake, lakini maneno yake aliyoyaongea yalikuwa kama radi kubwa iliyopiga kwenye moyo wake. Alirudi chumbani na ghafla naye machozi yakaanza kumlengalenga baba yule. Jikaze Kanula, jikaze, haya matatizo hayana muda mrefu Kanu, Mungu atayapatia ufumbuzi tu. Da, binti yangu anakuwa mkubwa na ana akili sana kama marehemu mama yake. Amechukua hadi uzuri wake, mashallah. Natakiwa kufanya jambo asipotee njia iliyo sahihi. Mungu anisaidie ili nilinde ahadi niliyomwahidi mama yake na mke wangu mpendwa Halima. Akaongea kwa sauti ndogo aliyoisikia yeye mwenyewe ndani ya chumba chake. Anaitwa Kanula Ramadhan Kadudu. Ni kijana msomi wa miaka 32, mzaliwa wa mkoa wa Morogoro. Hali hii alionayo kwa sasa ni hali ambayo kwa elimu alionayo hakutakiwa kuwa nayo, lakini kiubinadamu na mambo ya riski yalivyo, bwana Kanu kama ambavyo wengi wanapenda kumuita, wakimkatizia kama ufupisho wa jina lake la Kanula, anayeishi maisha haya ya taabu. Hayakuja hivi hivi haya matatizo, yalikuja miaka 4 nyuma punde alipositishwa kuwa mwajiriwa wa Bohari Kuu ya Dawa MSD makao makuu ya Dar es Salaam kama mkaguzi mkuu wa madawa ya kutoka nje ya nchi. Cheo alichokihudumu kutoka mwaka mmoja alipohitimu elimu yake ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, degree ya Bachelor of Pharmacy, akiwa mwanafunzi bora aliyepata maksi za juu kabisa katika mtihani wa mwisho hadi kupelekea kwake kupata kazi serikalini kwa urahisi. Ni mtoto wa mwisho na mtoto wa pekee wa kiume kwa upande wa mama yake, akiwa ametanguliwa na dada zake wawili. Miaka 11 iliyopita, ukiwa ndio mwaka wake wa pili toka aanze kazi, alioa, na katika ndoa yake hiyo alimuoa msomi mwenzake aitwaye Halima Mnyika. Walibahatika kupata mtoto mmoja mwaka mmoja mbeleni, ambaye ndiye huyu Nuraia, mtoto wa pekee wa Bwana Kanula kwa kipindi hiki. Ndoa hii yenye furaha ilidumu kwa muda wa miaka 4 tu pale mke wake alipofariki kwa ajali ya gari akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam kwa gari la kazini kwao, akiwa na wafanyakazi wenzake watatu wa benki ya NMB. Bi Halima alimwacha binti yao Nuraia akiwa na miaka 2. Hapo ndipo likawa kama jinamizi kwa kijana huyu mwanasayansi wa madawa ya binadamu. Alimlea binti yake akiitumia wafanyakazi walezi, yani mayaya, licha ya mara kadhaa ndugu zake na marafiki zake kumwomba atafute mke ili aoe, lakini Kanu aliwasikiliza tu, kisha akawapa majibu kwa kila mmoja alivyoona yeye anastahili kujibiwa. Hakuwa na mpango wa kuoa wala kuwa na mahusiano ya aina yoyote ile, na si kwamba alikuwa hawaoni wanawake wazuri warembo wa haja, la hasha. Aliwaona wengi na wengi walitamani kuwa na mwanaume kama yeye. Sio kama aliwachukia wanawake, haikuwa hivyo, bali hofu yake ilikuwa ni kwa binti yake mpendwa kupata manyanyaso ya mama wa kambo katika malezi yake. Fikra hizi zilimkaa sana na kuziamini, akizichukulia mifano hai aliyokuwa akiiona kwa baadhi ya rafiki zake, ndugu zake na hata mitandaoni. Aliuahidi moyo wake atatafuta mke wa kumuoa pale mtoto wake atakapofika elimu ya chuo kikuu, akiamini atakuwa amekuwa na anajimudu, hivyo haitamsumbua mambo ya mama wa kambo. Kanula akiwa kazini alikuwa ni mmoja wa watu wachache pendwa sana na kila mtu aliyekuwa katika ofisi yao makao makuu ya Bohari Kuu ya Madawa yaliyopo eneo la Keko jijini Dar es Salaam na hata waliokuwa mikoani. Alikuwa mcheshi na mwadilifu aliyefuata haki na sheria za kazi, akimpa kipaumbele kila mmoja, awe mfanyakazi mwenzake wa chini yake au wa juu yake. Wote hao aliwaheshimu na kufanya nao kazi katika misingi bora. Maisha yake yalikuwa na furaha kuanzia kazini hadi nyumbani kwake, akiishi kwenye nyumba aliyonunua yeye na mkewe eneo la Ukonga. Sio kila mtu katika eneo la kazi anapenda mtu awe kivutio na mfano kwa wafanyakazi wenzake. Watu wengine kiasili tu wameumbwa na roho mbaya ya kwa nini mwingine apendwe, kwa nini apate, yani wivu. Watu wa juu ya Kanula ni miongoni mwa watu wa roho za hivyo.
Walijengwa na hofu na umaarufu wake na upendo kwa wafanyakazi wenzake uliokuwa mfano hadi kwa wakubwa wa Wizara ya Afya ambao walipenda tabia yake ya uadilifu, ufanyakazi bora na kujituma kwake kila walipofika pale ofisini kwao, katika vikao vyao au kwenye mikutano yao mingine inayohusu Wizara ya Afya, wakiwemo makatibu na hata mawaziri waliokuwa wakihudumu wizara hiyo kwa nyakati tofauti tofauti. Walipenda sana kumsifu na kumtaja jina lake kama mfano. Viongozi wa juu yake wawili waliunda jambo likiwa si jambo zuri kwa Kanula. Wakajenga mtego na hatimaye baada ya muda mfupi mtego ule umnase kijana huyu. Watu wasio na uadilifu, marafiki wa wakubwa kutoka taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, walishirikiana kumtega. Taasisi hii ilimtia hatiani na huu ukawa mwanzo wa balaa kwake. Ikiwa ni miaka 5 toka mkewe afariki na miaka 2 mwanaye mpendwa akiwa ameanza shule ya msingi ya kulipia ya kimataifa ya gharama kubwa kabisa. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Bwana Kanula. Hakuwa na uzoefu wa maisha nje ya kazi yake. Alijikuta akiuza gari moja baada ya jingine kati ya gari mbili alizokuwa nazo ili kumudu gharama za kumsomesha mwanaye katika shule ile ambayo ni moja ya shule za ghali sana upande wa ada na vitu vingine katika shule za kulipia jijini Dar es Salaam. Mambo bado yaliendelea kuwa magumu kwake kwa sababu pia alipokuwa kazini kuna mkopo alikuwa ameuchukua. Benki iliyomkopesha haikuwa inajali kukutwa kwake na matatizo kazini, walichotaka wao ni marejesho yao tu. Alijitahidi kupambana na marejesho yake, lakini yalikuwa ni makubwa kulingana na uwezo wake wa kupata pesa ambao haukuwepo kabisa tangu afukuzwe kazi kwa tuhuma zilizoitwa kupokea rushwa kutoka kampuni kubwa ya utengenezaji madawa ya Kijerumani iweze kuingiza madawa yake bila kubugudhiwa na ukaguzi wake. Kanula kiasili hapendi sana kusumbuka na kitu kwa muda mrefu, akaona acha auze nyumba yake aweze kulipa deni lote la benki. Siku moja ghafla akatafuta dalali na kumpa kazi ya kuiuza nyumba yake anayoishi yeye, mwanaye na mayaya wake wawili, nyumba ambayo alisaidiana na mkewe kuijenga. Dalali chapu kwa haraka akapata mteja, nyumba ikauzwa kwa pesa ambayo inalingana na alivyotaka yeye mwenyewe. Deni lote la benki akalilipa. Fungu jingine lilienda kwa wazazi wa marehemu mke wake na kiasi kingine akabaki nacho mwenyewe. Kanula na familia yake wakaliacha jiji la Dar es Salaam, akarudi Morogoro mjini ili awe karibu na mama yake mzazi. Nuraya naye aliyehamishiwa kishule mkoani Morogoro, shule ya kulipia ada yenye unafuu kidogo kwa wakati huo ambao baba yake hakuwa na pesa kama ilivyokuwa wakati akiwa kazini. Hivyo aliona ataimudu kuilipia kwa kutumia pesa zilizobaki katika uuzaji wa nyumba. Maisha yalikuwa si mabaya kwao katika nyumba aliyosaidiana na mama yake kuijenga wakati yuko kazini, na ilikuwa ni moja ya nyumba nzuri za kifahari kuliko nyumba zote zilizopatikana katika mtaa ule. Ugumu wa maisha ulizidi kuivamia familia hii baada ya dada wa kwanza kuzaliwa kwa mama yake Kanula aitwaye Fatuma kukumbwa na ugonjwa wa ajabu uliofanya hadi kukimbiwa na mume wake, kana kwamba huu ugonjwa huyo dada aliupata kwa makusudi, au tuseme ni utovu wa nidhamu kwa mwanaume kutokuwa na uwezo wa kipesa kumhudumia mkewe ambaye alikuwa ni mgonjwa na alizaa naye watoto wawili wote wa kiume. Mzigo huo wa watoto na hata mgonjwa mwenyewe ulihamia kwa mama mzazi wa Kanula. Hali ilianza kuwa ngumu sana kwa sababu hakukuwa tena na mtu mwenye kipato kikubwa kuhimili aina ile ya ugonjwa. Mama alitegemea hela yake ya pensheni ya mwezi, lakini upande wa Kanula hakuwa na pesa yoyote. Ukizingatia kesi yake ya mtego wa rushwa aliyotegewa, alikuwa amekata rufaa, ilikuwa bado inaunguruma ikipangiwa tarehe kila baada ya kuitwa, ikiwa ameweka mwanasheria akipinga uonezi uliofanyika. Mgonjwa mateso yalikuwa makali, vipimo vikionyesha pingili zake za mgongo zimesagika. Alimaliza pesa bila matokeo tarajiwa. Mama akaingia kwenye mikopo ili kuokoa maisha mwanaye ambaye hakuwa anaweza kutembea wala kusukuma haja yoyote bila msaada. Zilijaribiwa kila aina ya dawa kumnunulia ambazo Kanula alizifanyia uchunguzi kuona uwezo wake wa uponyaji, lakini zote waligonga mwamba, zikiondoka dozi juu ya dozi bila tokeo linalotakiwa kwao. Matumaini ya kupona yakawa hakuna kwa mgonjwa mwenyewe na hata ndugu zao wengine wa familia hii kuwakacha na kutofika kuwaona, kwa sababu waliamini wakifika wataombwa msaada. Mama, sasa tunafanyaje na hali ya dada? Siku moja Kanula alimuita mama yake pembeni na akamuuliza, mwanangu, wewe unafikiria tufanyaje? Baada ya kujibu naye akauliza, mimi nimetoka kuongea naye, dada amejikatia tamaa kabisa. Nashindwa kuelewa tufanyaje mama yangu. Amefikia kutamani kujiua na ameniambia tusishughulike naye chochote yeye. Tuwasaidie watoto wake tu. Ulisema utamtafuta baba yao na watoto wake. Vipi, ulimtafuta? Nimemtuma Tishi amwambie namuita, lakini amegoma kuja. Kila nikimpigia simu nayo hapokei. Hivyo nimeshindwa mwanangu, na hata hao watoto wake kina Tishi wakienda kwake anawapa 1000 wagawane, na mara nyingine hawapi kabisa. Aisee mama, huyu mwanaume ni mmoja wa wanaume makatili sana tuliowahi kuwajua na wakaingia kwenye familia yetu. Muda mwingine naamini kile kinachosemwa kwamba amemroga mkewe, hata kama huwa siamini uchawi. Ni mchawi, wala tusipepese maneno, huyu ni mchawi mwanangu. Basi mama, tuachane na huyo mpuuzi. Hebu tuangalie swala la dada tuone tunafanyaje, maana anatapika sana leo. Mimi mwanangu Kano sina la kufanya. Unakumbuka wiki iliyopita nimekuongezea hela uliyokwenda kumpa mwanasheria wako kwenye kesi yako. Anatapika kwa sababu katheta anayotumia imeziba. Tufanye mpango tu apate mpya ili afunge basi. Kuhusu tunafanyaje kwenye mambo mengine, uwe rafiki yako wa Marekani ulisema anakuahidi kukusaidia. Hebu jaribu kuwasiliana naye kama tuone anakupa jibu gani. Rama kwa sasa hayuko sawa kidogo. Amenisaidia sana kwa wanasheria kusapoti katika rufaa niliyoikata. Sihitaji kumsumbua kwa sasa. Na 10,000 hapa, acha nikanunue katheta. Sawa, kamnunulie tu mwanangu. Uzuri wake anaweza kuiweka yeye mwenyewe. Kanula akaondoka kwenda duka la dawa. Hii ilikuwa ni miezi kadhaa nyuma iliyopita, waliongea mama na mwanaye, ikionyesha vile wanavyohangaika na familia hii iliyo katika kipindi kigumu. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Tukutane katika sehemu ya pili tufahamu mwendelezo wa mkasa huu. Hii ni sauti ya PascoTuliano.